Ndugu yangu, kile kama mbona usijali kwa sababu shemeji yako mwenyewe alishanielekeza. Kwa hiyo yani usiogope wala nini, mimi mbona nishapotezea. Au vipi?
Poa, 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 poa.
Kwa fresh, kwa free kabisa. Basi bwana, mimi nipo zangu hapo kwani ndio napumzika.
Haina shida.
Sasa nikampigia mshikaji pale kwa sababu wake ile anieleza ule mtaa.
Sawa ndugu yangu, changamoto hizo. Lakini bwana, hilo jambo ambalo nataka kuelekea huko kidogo kipengele. Ni hata maandiko anasema, Biblia inasema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu, unaona. Kwa hiyo katika jambo lako lolote mtegemea binadamu, kama utakwenda kwa mganga, yule mganga naye pia ni binadamu na magumu yake yule. Unaona. Unapomtegemea vile kwenye swala la Mungu pale kupo kipengele. Unaona. Na pia wanachofanya inabidi muombe Mungu. Ukisoma katika Mathayo 7 anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Wewe pia kile unachotakiwa kumuomba Mungu ndugu yangu kwa vitu unapitia. Yaani nakushauri hivyo. Maana da kwa hivyo kweli ni magumu, lakini muombe Mungu sana.
Ni kweli ndugu yangu, maneno uliongea hapo ni sahihi kabisa, kwa sababu hata yule jamaa siku ile ananiambia kuhusiana na mambo ya mtaa. Da, ya Mungu kweli bana alinikinga kwanza. Kwanza. Nilivyozidi kwenda na nini hapo nikakumbuka maneno yake na kweli nilitaki nikaona da, ngoja nifanye kile kitu alichoniambia mshikaji, labda inawezekana mambo yataenda fresh. Ila na maneno yako ulioniambia hapa sasa hivi naona kweli hizi ni nyakati, sababu hata ile pikipiki yenyewe sio kama nimezaliwa nayo. Nilipambana na kumuomba Mungu, japokuwa ndo hivyo, ila nikaja kuipata ile pikipiki.
Kweli.
Sio bwana, kuja kuipata pikipiki. Kwa hivyo tena napitia changamoto kama hizi hapa.
Kweli ndugu yangu, wewe endelea kumuomba Mungu bwana. Mambo yote yatakaa sawa. Maana hata pikipiki yenyewe kipindi kile ulikuwa una pikipiki, lakini leo pambana pambana kumuomba Mungu na kukumbuka tulikuwa tunaenda kanisani wote. Kumuomba Mungu mpaka umepata pikipiki hiyo. Kwa hiyo wewe fanya nalo, mambo yatakaa fresh, kila kitu kitakaa katika mstari ndugu yangu. Kwa hiyo usihofu kabisa yani.
Basi sawa, nashukuru ndugu yangu.
Pamoja sana ndugu yangu.
Kaka.
Naam.
Vipi ndugu yangu?
Kama kaa?
Wewe ndo blaza Macho?
Kabisa ni mimi Macho.
Mimi naitwa Kukuma bwana.
Aha, Manywele.
Ewa.
Bwana, safi kabisa.
Nimepewa jukumu lako hivi, nimeambiwa bwana kuwa unahitaji mtoto fulani hivi nini.
Ya mambo. Kabisa ndugu yangu, yaani nikipata mtoto fulani mbichi mbichi, utakuwa umeniweza kabisa. Na ninaviona viko vingi.
Sasa vya aina gani?
Hapo bwana akiwa mweupe, mweusi, lakini yani kiufupi awe tu mzuri. Sijui unanielewa? Awe mzuri. Yaani hapo utakuwa umekuwa na asiwe sijui ana magonjwa sijui UTI, sijui awe tu mzuri.
Kweli. Sema shukrani. Imeisha.
Sawa na sasa hivi bwana, mimi unajua namba yako sina ndugu yangu. Alafu nilisahau kukuomba Manywele.
Haina shida.
Kwa hiyo fanya mpango niandikie.
Hapa kidogo japo simu yangu kwa mbali.
Bwana utakuwa umeniweza kweli, yani unajua ndio mambo yangu hayo.
Hii hapa. Muda wote anapatikana ndugu yangu masaa 24. Haina shida. Kwa hiyo tutasomana baadaye bwana.
Basi sawa kabisa. Mimi ngoja nikazurule zurule nisome mitaa.
Nimekuelewa.
Shoga yangu, tena hapa nilipo ni mwepesi, kidogo mwepesi.
Mwepesi wa nini?
Sio shemeji yangu yule. Yule Kokoma. Ni fundi hatari. Yaani siku hizi niende kwanza ni yaani kushinda tu mimi. Yaani siku hizi ananijulia.
Yaani mimi tangu nianze kufanya ujinga wangu sijawahi kuwachanganya ndugu. Kwa wewe sawa. Shemeji yako lakini wewe.
Hata jua shemeji yangu, kwa hiyo shemeji nyama ikiwa na ladha fulani hivi ndio ushindwe kula.
Kweli mtu na mdogo wake wanaonye ziwa moja kweli?
Ewe nayo shaanza mambo yako. Kama mwenyewe tumbo moja mimi nitanisaidia nini?
Kwa mfano akija kujua mume wako itakuwaje?
Basi wewe naye niachie upuuzi wako.
Hakuna tu. Ila basi shoga yangu. Nimepata bwana mtu. Daktari. Fanya kama unaniona. Karibia naanza kuvaa vijora 40,000.
Niambie baza.
Yote tisa. Karibia naanza kutembelea gari. Mwaka mzima unanielewa?
Sio poa.
Ah,
Yaani ngazi nakuona.
utanikoma. Yaani mtaa huu.
Mapati kila siku hapo.
Aha. Unabwata. Shoga bwana, hebu tuache haya. Mimi nje na nini? Sija tangu asubuhi.
Sasa nikamwambia bibi.
Ah, mimi siendi, unanijua. Napenda kula.
Na upako hivi.
Ni kazi za kuwaka naomba mimi. Sasa ndio mkika hapo.
Yaani ndio mvivu.
Ah, mzangu nini? Mimi najua.
Sawa, ngoja nikamwambie.
Haya, kwa wale.
Haya poa.
Usoma mambo mzima.
Poa mzima. Nakusikilizia. Vipi?
Fresh.
Kama kawaida. Sasa hapa kuna mchongo nataka nikupange. Sasa sikia hapa. Mimi bwana kuna mwanangu fulani hivi anaitwa Blaza Macho hivi. Nakuelewa.
Mimi kusema kweli mambo hayo sina. Yaani sina kabisa. Yaani nishafutaga kwenye mambo ya wanaume, yaani nishafuta.
Sasa sikia, sio fagili, unajua masuala yale. Sasa sampa nini?
Mtu hapo bana kaza. Yaani kwa wanaume sasa hivi ninavyowajua mimi. Yaani wao wanafanya mambo yao, wakimaliza wao wanakuacha. Yaani wanaacha, yaani wanakuacha kabisa. Yaani hana hata mpango na wewe.
Tegeze maana makuzi nini? Mimi nataka nikuelezee vizuri sasa, tulia naye vizuri fresh kabisa.
Ah, nakusikiliza.
Nikubaliana naye hapa na hapa.
Yaani unasikia kwanza unipe maneno yanayonyooka vizuri na wewe mwanaume.
Sasa hapo ngoja katika haya maneno ya nyoka nikugie namba yake uwasiliane naye. Basi ngoja nikupe namba yake hivi nicheki tutawasiliana. Hapo tayari.
Ah, ngoja kwanza niangalie.
Basi ndio hivyo.
Haya, asante sana.
Mungu huyu.
Na huyu kijana anaitwa Popo. Nasikia kwamba anatoka naye.
Hizo stori za performa zinavyosambaa sio za kweli. Nakumbuka mara mwisho nilikuwa nimeenda bafuni, sawa. Nilipofika kule nilimwona panya. Mimi nikapiga kelele. Yeye ndo alikuwepo karibu, alivyokuja akaja kunisaidia. Ghafla akaja mume wangu. Kwa hivyo kuja ndo watu wakaanza kusambaza hizo story kusema kwamba mimi natoka na shemeji yangu, lakini sio kweli kipenzi.
Mimi sema kwa nini si uliamua kuolewa na ijali mimi nilishakuahidi vitu kibao? Kwa nini uliamua kuolewa? Sio wewe ni familia?
Ndio.
Lakini familia inaamua nini kuhusu wewe?
Sasa watakapoamua ndio hapo.
Sikia nikwambie baby. Unajua natamani sana hata siku moja nisije nikafanya machozi yako yakawa ni bonge la mfereji au ukaweza kutengeneza utaratibu au jinsi ya kujuta kuhusiana na mimi. Jinsi ninavyokupenda mara nyingi sana, kila ninapoweza kuwa na wewe kama hivi, huwa najihisi kabisa kabisa mwili wangu kuwa mteketeke na vinyungu vya baridi kama vile mithili ya limao. Una uwezo wa kunikata hata bila kutumia kisu. Kucha yako inatosha pekee kunifanya hivyo nikawa imara. Nakupenda sana mpenzi wangu. Na sidhani kama anaweza katokea mtu yoyote wa kunifanya mimi niweze kuachana na wewe bila sababu. Jaribu kunielewa. Sijui unanielewa?
Karibu sana.
Sana mpenzi. Kama nilivyokuambia hapa ndo site yangu kama jinsi unavyoona, nataka nishushe msauzi. Malumalu tiles kila mahali yani. Kwa nakaribisha kama jinsi unavyoona yote eneo langu hili hapa. Kama nakwambia tengeneza nipo site ndio kama unavyoona. Mapenzi kuja kukaa hapa hivi. Burudani si kila mahali mpaka chooni yani. Yaani wewe tu enjoy kwako yani. Karibu sana.
Na asante mpenzi wangu, unajua pazuri. Hongera sana, pazuri. Pakubwa.
Nashukuru sana. Alafu nataka nikujulishe kwamba baada ya leo kuna safari nataka niandae. Hapa kuna safari inaandaliwa hivi. Sio mambo ya udaktari, sasa wamenihitaji India. Nataka niende India kule. Sharukani anaumwa, ameniambia kwamba niende kamtibie Sharukani. Pia Chopra kidogo anauma kidogo kwa. Nitafanya safari kama wiki mbili hapa hivi. Ila sitachelewa mama, unajua tena. Sasa nikumzie sana.
Mpenzi wangu India tena?
India kule kuna chupuke chori chori kuchiota.
Ingekuwa salamu kula si ungekuwa umeshashiba. Mwanamke uliokosa haya wewe, uliokosa vibaya. Wewe kutembea na wanaume wawili ndugu, unatembea na shemeji yako. Tabia gani wewe? Unataka uwaue wale au? Au una ukimwi dada, ndio maana unachanganya hivyo, unataka uwaue watoto wanawake wenzio. Usojua vibaya wewe. Usofaa kutafunwa wala kumagiwa. Mwanamke mchafu wewe. Hapana. Tumekushinda tabia mtaani dada, upunguze mengine.
Lakini naomba tusije ukanichiti, maana wewe ndio unajua ni wazuri sana.
Kweli wewe ni wazuri, kina Priyanka Chopra kule kuna kina chori chori ni wazuri, lakini wewe ni mzuri zaidi yao. Chusi Mangala. Yaani ni mzuri zaidi kabisa. Yaani katika hilo usijali kabisa. Yaani usihofu kabisa. Naenda kumtibia Sharukani kidogo, kuna Priyanka Chopra kidogo na umaoma kidogo. Kwa hiyo usijali, sitaka sana, nitarudi mama mama.
Sawa mpenzi wangu, ila nitakumisi sana. Yaani nitakumisi sana, maana nimekuzoea. Alafu unaondoka huko. Sawa, ila yote kwa yote mpenzi wangu. Vipi kuhusu ile hela 300,000? Maana muda ushafika.
Tatu, 300,000. Sasa 300,000 usijali. Yaani baada ya kuzungumza hapa hivi, hapa niko hapa mpaka nenda ATM nikatoe alafu nikutumie mara mama. Unajua shule zinakaribia. Hata ungesema 300,000, ungesema hata 400,000, hamna tabu kabisa.
Mpenzi wangu mpaka lini? Na shule labda inafunguliwa.
Usijali. Yaani hapa tu, yaani muda si mrefu tu kitoka tu hapa na kutumia mara mama. Sasa nataka upendeze nini, dogo aende shule asome vizuri, aje kusaidia, aje kusaidia na mimi baadaye. Hata ikiwezekana hata jukuu mlisa mali zangu. Usihofu kabisa mama la mama. 300,000 tu. 300,000. 300,000 hamna shida. Usinune basi, chori chori chipuke chipuke. My Priyanka Chopra.
Mama, amekufanyia hivi kweli?
Umefanya nini mwanangu jamani? Wamekufanya nini?
Neema amenipiga na nataka.
Kuna nini? Mbona kuna kelele mama?
Mdogo wako.
Shida nini?
Dada.
Shida nini?
Neema amenipiga na Ananiambia kwamba mimi natoka nchi imejaa.
Amekupiga kwa sababu gani? Uchafu umeanza lini kwenye familia yetu? Mbona kuzalisha familia yetu? Uchafu umeanza lini?
Nyamaza kwanza mwanangu.
Na wanakazana kushika wewe mwilini. Mama nakwambia tulia. Ngoja nifuate, twende twende twende.
Jamani. Jamani, dunia hii mniache watoto wangu. Nimewalea kwa shida, wamepata ndoto sasa hivi nawazushia. Haki ya binadamu hawa. Jamani.
Sasa mpenzi. Ndiyo, wanaume sisi ni waongo, madanganyifu, wavunjifu wa ahadi, lakini kwa upande wangu haiko hivyo.
Yaani kusema wanaume, yaani katika maisha yangu nishawafuta, yaani siwazi, yaani kwa kichwa ni kutafanya hata kusimulia.
Unajua mpaka umekuja hapa, mimi naamini kabisa unanipenda na mimi nakupenda, lakini tu hauniamini. Mimi nakuomba uniamini.
Ndio sawa, lakini kumbuka kuna wanawake wanatakiwa kuhudumiwa.
Kama huduma zipi?
Kuvaa, malazi, chakula na nasema kulala.
Dogo sana. Alafu kukuhakikishia hicho, tukitoka hapa tutapitia pale kwa Mr. C.
Kaka, samani kidogo. Samani brother. Hivi hizi skendo zinazotembea hapa mtaani, hivi kweli wewe unazifurahia?
Ndio vipi?
Za mdogo wako kutembea na shemeji yake.
Kuna nyinyi bodaboda nyinyi bwana, kuna muda nyinyi wambea sana. Yaani mnakaa vijiweni mnashindwa kufanya kazi zenu, mnaanza kudiscuss watu. Hivi unavyoona juzi juzi hapa nimetoka kununua sumu hapo, nimeenda kuwekea panya ndani kwangu.
Sawa.
Sawa.
Utaenda kupiga full kodi nini? Unajua rafiki yangu Popoma kikweli hajakosea. Hajakosea kabisa kunitafutia mwanamke.
Sawa.
Basi sawa. Nakuja.
Maana panya wananisumbua sana. Sasa hizo skendo mnazosema sijui fanya si nini. Oa. Fanya mambo yako, achana na mimi. Sawa? Mimi na mke wangu nitaishi na mke wangu. Kusema si nini nini hizo achana nazo. Wewe kazi yako tafuta pesa.
Sasa kaka, sio kama sisi tunafuatilizia, ni taarifa tumezisikia mtaani. Na chengine kweli mdogo wako kweli kajifungia na mkeo ndani, wamejifungia nini chooni, wamejifungia na mlango, na kabisa watu walikuwa wanasikia milio. Ile milio ilikuwa ni
Bwana, wewe bwana kazi yako ni bodaboda, tafuta abiria upate hela, ukae na familia yako. Achana na mimi.
sawa kaka, mwalo ulipo, ila kama alipo ujue linakuja.
Sasa mimi nikuache. Nikamkute mara kule. Maana alilomwacha nayo yule sio nzuri. Sio unanielewa. Ila huyo mpumbavu ukikutana naye mwambie anakutafuta. Yaani kama yeye bifu kalianza, mimi nitalimaliza.
Basi sawa dada, mimi nikuache. Ila mwenyewe kiukweli nimechoka na hizi shutuma kila siku.
Si tunaelewana? Mara tushachoka kila siku zalishana. Mara asi akafanya hivi, kesho kafanya hivi, kesho kutwa kafanya vile. Hiyo sifa sio nzuri. Kushushana tu hadhi.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Ila mambo yataisha tu.
Haya sawa basi, ngoja nikuache.
Haya poa. Jioni njema.
Haya sawa.
Kiukweli mke wangu, unajua ni mzuri sana na nafurahi sana kuwa na wewe. Si unaelewa ninachokwambia? Haya maneno ya mtaani yanayosumbua, yanayoongeleka ongeleka. Kwani mle ndani nilikuona ni mimi tu nimeona shemeji yangu. Najua ni mke wangu ni muoga. Ndio kuna muda alivyosikia ile sauti nini, nikasema niingie. Kwa sababu nilifika ndani kuona una shemeji yako, najua ni muoga. Sikutaka sana kuumiza kichwa. Kwa hiyo masuala tu tuyamalize tu tuachane nayo. Sawa mke wangu? Sawa mpenzi.
Afu mimi ninapokupendea mume wangu kwa sababu yani hupendi kusikiza maneno ya watu. Kwa sababu yani ungesema usikilize maneno ya watu, ndani kila siku tungekuwa tunagombana. Tunagombana, tunapigana, sijui uko nje watu wangekuwa wanisikiaje. Yaani kuna ninachokupendea tu mume wangu, nakupenda sana.
Alafu kingine mke wangu, wiki ya weekend inayokuja, kuna mzigo nitaupata huo. Natakia nikumbushe bwana, maana masuala ya kukaa hapa nje kupiga piga na upepo, siku utanikumbusha ninunue feni. Sawa?
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, maana mwenyewe nina wivu yani. Sitaki yani watu wanapopita pita hivi wanavyokuona hivi, mimi sipendezi nazo. Kwa hiyo yani mimi ndo nitakuwa wa kwanza kukukumbusha kwenye hilo.
Weekend hiyo nataka tukale bata Mlimani City mke wangu. Tukaenjoy, sawa?
Kweli mume wangu?
Hiyo mke wangu.
Sawa,